Kipimo cha kupima ovulation, kipimo cha kupima siku ambayo kuna uwezekano wa kushika ujauzito, kipimo cha kupima kipindi ambacho yai limetolewa kutoka katika mfuko wa mayai kuja kwenye mji wa uzazi au uterus kwa ajili ya kurutubishwa. Aha, kipimo chenyewe ni hichi hapa. Hichi hapa kinaitwa ovulation kit au jina la kibiashara inaitwa Ovarid kama unavyoona hii hapa. Sasa tutaelezea hii kinapimwaje, lakini pia namna ya kusoma readings zake. Aha. Lakini kabla tufikie kwenye namna ya kupima na jinsi ya kusoma readings za hichi kipimo, kwanza tuangalie ovulation ni nini. Watu wengi hupata kuchanganya sana kati ya ovulation na kipindi cha urutubishaji, yani fertile period au kipindi cha hatari. Sasa ovulation ni hii kwa kawaida huwa ni kipindi ambacho yai linatolewa katika ovaries na kufikia katika mji wa uzazi, yani tumbo la uzazi, yani uterus. Kwa siku ile ambayo yai linaachiliwa kutoka kwenye ovary kuja katika uterus, hiyo ndio inaitwa ovulation. Sasa yai kutoka kwenye ovaries inakuja katika fallopian tube na baadaye kufika katika uterus. Na hii ovulation huwa ni ndani ya siku 1 hadi siku 3, lakini ovulation yenyewe kabisa, yani ile yai ambayo limeachiliwa, huwa linaishi kwa muda wa masaa 12 hadi 24. Na hapa kuna very interesting story, yani watu wengi huwa wanachanganya kati ya ovulation kama nilivyosema pamoja na fertile period au kipindi ambacho kuna uwezekano wa kushika ujauzito. Sasa ovulation huwa ni ndani ya siku 3, yani ni kati ya siku 1 hadi 3. Alafu fertile period yenyewe huwa ni ndani ya siku 7. Kwa ovulation iko ni ndani ya kipindi cha urutubishaji, yani ovulation iko ndani ya siku za hatari. Kwa hiyo ndani ya siku za hatari, ndani yake kuna kipindi hiki cha ovulation. Okay, turudi kwenye mada yetu. Kipimo cha kujua kama uko katika ovulation. Kipimo cha kujua kama uko kwenye ovulation na hivyo kuna uwezekano wa kushika ujauzito. Aha. Sasa kipimo chenyewe, kipimo hiki hakipimi uwepo wa yai, labda niseme kipimo hiki hakipimi uwepo wa mayai. Chenyewe kinapima kama mwanamke yuko katika ovulation, yani yuko katika siku ambazo akikutana na mwanaume basi kuna uwezekano mkubwa wa kushika ujauzito. Lakini haimaanishi kwamba kila atakayepima kwa kutumia kipimo hiki na kaonekana yuko katika ovulation basi akikutana na mwanaume atashika ujauzito. Bado ujauzito unahitaji utimamu wa afya ya uzazi kwa wote wawili. Kwa mwanamke anaweza akawa yuko katika ovulation na ana utimamu, lakini kama mwanaume hayuko katika utimamu wa kusababisha ujauzito, bado kutakuwa na ugumu wa kushika ujauzito kwa mwanamke. Kwa hiyo hii sio justification, yani hiki kipimo kisije kikatumika kwenye kuhukumu kwamba tumepima imeonekana yuko katika ovulation, mbona sasa ashike ujauzito. Bado kuna mambo ya ziada ambayo yanahitajika ili mwanamke aweze kupata kushika ujauzito.